Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limekanusha juu ya kukamatwa kwa wapiganaji 20 wanaohusishwa na mauaji ya kimbari ya Rwanda kwenye ardhi yake. Jeshi limesema video ya makabidhiano kwa Rwanda ni ya kutengeneza. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la Uganda limewapeleka askari wake mashariki mwa Kongo kupambana na makundi yanayomiliki silaha, huku hofu ya kuongezeka kwa mzozo ikizidi kutawala katika eneo hilo. Hawa Bihoga na taarifa kamili.
Kundi la M23 mwishoni mwa juma lilitoa taarifa ya kuwakamata wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa Kihutu la FDLR waliohusika katika mauaji ya Watusi nchini Rwanda mnamo mwaka 1994. Waasi wa M23 walienda mbali na kutoa video ikionyesha ikiwakabidhi wapiganaji 20 wanaodaiwa kuwa wa FDLR kwa mamlaka ya Rwanda, makabidhiano yaliyofanyika kwenye moja ya kituo cha mpakani baina ya nchi hizo mbili. Kaimu msemaji wa M23 Oscar Balinda amesema wataendelea na msako zaidi ili kuwatia nguvuni na kuleta hakikisho la kile walichokiita usalama katika maeneo hayo.
La suite, c'est qu'il y a d'autres.
Kitakachofuata ni kwamba tutaendelea kuwasaka waasi waliojificha katika jiji la Goma. Tunawaomba watu wa Goma kutoa taarifa ili kujihakikishia usalama wao wenyewe. Kila siku tumekuwa tukipata taarifa juu ya ukosefu wa usalama na taarifa za kusikika milio ya risasi na mengineyo.
De tout ça.
Taarifa ya jeshi la Kongo imesema tukio hilo ni la kubuni na lilikuwa na lengo la kudhihaki jeshi la Kongo na kuongeza kwamba kusambaa kwa video hiyo ni sehemu ya mkakati wa Rwanda kuhalalisha kile walichokiita uvamizi katika maeneo ya kimkakati nchini humo. Katika ufafanuzi wake zaidi kwa umma, taarifa hiyo ilisema kwamba wale wanaoonekana kwenye video hiyo ni wafungwa wa zamani wa kundi la FDLR ambao walichukuliwa na kuonyeshwa kama wapiganaji wa kundi hilo waliokamatwa hivi karibuni mjini Goma. Aidha, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeshutumu jeshi la Rwanda kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kwa kile walichokisema iliwanyonga askari waliojeruhiwa katika uwanja wa mapambano na wagonjwa katika moja ya hospitali mjini Goma. Mzozo katika eneo hilo umeendelea kuzusha hofu ya kuzuka kwa vita ya kikanda ikihusisha nchi kadhaa ikiwemo Rwanda na Uganda. Hapo jana Jumapili, jeshi la Uganda lilithibitisha kuwapeleka wanajeshi wake katika eneo jingine la kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na makundi yanayomiliki silaha. Msemaji wa masuala ya ulinzi katika jeshi la Uganda, Felix Kulayigye, amesema askari wake wameingia katika mji wa Mahagi na tayari wamechukua udhibiti. Hatua ya jeshi la Uganda ni kufuatia ombi la jeshi la Kongo baada ya kuwepo kwa madai ya mauaji ya raia takriban 51 yaliyofanywa na kundi la wapiganaji la CODECO. Ikumbuke kwamba Uganda ina maelfu ya wapiganaji katika jimbo la Ituri chini ya makubaliano na serikali ya Kongo. Wachambuzi wanahofia kuwa kuongezeka kwa uwepo wa vikosi vya Uganda na Rwanda mashariki mwa DRC kunaweza kusababisha kujirudia kwa kile wanachokiita vita vya pili vya Kongo vilivyodumu kuanzia mwaka 1998 hadi 2003 na kuhusisha mamilioni ya vifo na majanga mengine ikiwemo njaa na magonjwa.